Kwingineko, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amewahakikishia Wakenya kuwa usalama umeimarishwa kote nchini huku maandalizi ya kukaribisha mwaka mpya yakianza. Waziri Murkomen pia ametoa wito kwa vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya na vileo, akiwahimiza kuzingatia michezo badala yake.
Akizungumza katika shule ya upili ya Holy Trinity Saboti, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amewahakikishia Wakenya kuwa maafisa wa usalama wamejiandaa vilivyo kuhakikisha usalama wa Wakenya wote wakati wa msimu huu, huku pia taifa likijiandaa kukaribisha mwaka mpya. Aliongeza kuwa serikali imeimarisha doria, operesheni zinazoongozwa na taarifa za kijasusi pamoja na ushirikiano wa taasisi mbalimbali ili kuhakikisha amani na utulivu kote nchini.
I know we still have a challenge when it comes to road safety, and that is the only place that we have had a bad experience. And I still request all travelers, all motorists, all pedestrians that we become very careful when it comes to road safety.
Akiwa ameandamana na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, Waziri Murkomen amewahimiza Wakenya kushirikiana na maafisa wa usalama na pia kuripoti visa vyovyote vinavyotilia shaka.
Just to ask you youth, don't accept to be used by anybody to commit crime, especially mambo kama za goons or criminal gangs. Desist, msikubali.
Tuendelee kuweka amani, tuachane na mihadarati, tuachane na vita mingi mingi na watoto wasome.
Aidha, Murkomen alitoa changamoto kwa vijana kujiepusha na dawa za kulevya, akionya kuwa matumizi ya dawa hizo huathiri maendeleo ya kijamii na uchumi wa nchi.
We will double our efforts to make sure that country is even safer. And one of the areas that we are going to put a lot of effort is fighting drugs and alcohol abuse. Trans Nzoia is ranked among the top counties where there is proliferation of illicit alcohol.
Hata hivyo, alisema michezo ina nafasi muhimu katika kuwaepusha vijana na uhalifu na mienendo mibaya, akisema kuwa ukuzaji vipaji hufungua fursa za kiuchumi. Michael Mwandiga, Dira ya Magwiji.